Viongozi wa upinzani wanaendelea kuunga mkono wito wa kinara wa ODM Raila Odinga wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa kabla ya uchaguzi mkuu ujao ili kutatua changamoto zinazolikumba taifa hili. Kiongozi wa hivi punde ni mbunge wa Jomvu Badi Twalib ambaye amesema mazungumzo hayo yatawezesha kubaini shida na suluhisho ya changamoto hizo.
Namuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ile kauli yake ya kusema kwa watu wakae chini waweze kuzungumza. Leo hii nataka kusema kwa jambo la mazungumzo ni jambo la maana sana, kwa sababu ndio mtu atajua pale ambapo pana shida ni mahali gani. Maandamano yako katika katiba, lakini kitu cha muhimu ni maandamano yawe ya amani. Na ikiwa maandamano yako ni kumaanisha maandamano yanafanyika ili kuweza kupresent kitu fulani. Ikiwa mtu ataka kusema naumia, naumia na jambo fulani, lazima ule mtu aulizwe waumia mahali gani. Katika kuulizwa waumia mahali gani, lazima mkae chini ndio useme hapa ndio panapotumiza.
Badi ambaye amezungumza baada ya kuhudhuria mchango kwa ajili ya mazishi ya mwalimu mmoja aliyeaga dunia katika ajali iliyohusisha wanafunzi kutoka Jomvu waliokuwa wakihudhuria mashindano ya muziki katika kaunti ya Taita Taveta wiki iliyopita.
Kwa hivyo nilimjuza juu ya haya maneno na yeye pia akanambia, bali wewe ni mtu wa marafiki, kwa hivyo kuja na mchango wa Mazamzam shilingi 20,000, wangu shilingi 50,000 na mheshimiwa gavana vile vile shilingi 50,000, itakuwa 120,000 mchango wangu.
Badi aidha amedokeza kwamba wanapania kupeana wahudumu wa bodaboda pikipiki zao hapo kesho, hatua ambayo amepongeza Rais William Ruto kwa kuja na mradi wa kuinua jamii.
Maneno ya kusema tu kila siku Kasongo, Ruto must go na kila kitu, hataweza kutusaidia peke yake. Lakini ukisema Ruto must go, tupe plani yako wewe ulionayo ni ipi ambayo yaweza kusaidia, kwa sababu huyo mbaya ambaye ni Ruto leo tunaona empowerment program walioifanya hapa kwetu ndio ime result into kesho kuona kuwa vijana wetu wataweza kupata bodaboda zao, ambao ingepita wiki iliyopita ambao tulifanya hiyo, na kama ingekuwa haikufanyika ingekuwa siku zinaenda tu napeleka bodaboda za watu. Wiki inayokuja ingekuwa napeleka bodaboda za watu, na hakuna binadamu hata mmoja, maisha alivyo magumu hivi sasa, kwa mtu aweza kutafuta hata pikipiki moja akaweza kuwapatia vijana akaambia hii ni yenu. Kwa hivyo huo ni mpango mzuri ambao watakuwa na.
Aliyekuwa mbunge wa Kisauni Ali Menza Mbogo ni miongoni mwa viongozi walioshiriki mchango huo.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimekuja kutoa pole yangu kama kiongozi, kama mtu binafsi. Nyinyi mmetushinda, mmechanga shule nzima pale hivi, lakini kila Mungu amenijalia. Pesa sio muhimu, but the most important is our presence here to cry with you. And I really appreciate Honorable Badi being here with us. Otherwise, Badi alikuwa huko wakifanya empowerment sehemu za bara, but he flew all the way to be with us today. Niliona mambo haya kule Concordia, the way our teachers from Kisauni, ile tunaita Mvita, sijui inaitwa Mvita nini hiyo, walikuja kwa wingi sana, lakini leo nyinyi mumetushinda, ule umoja wenu mumetuonyesha.
Ali Vincent, Benvin TV.